Mrithi mpya wa Fei Toto Yanga. Baada ya kuonyesha kiwango bora akipangwa kucheza kwa mara ya kwanza namba 10, kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amepanga kuendelea kumtumia kiungo wake Mudathir Yahya katika nafasi hiyo. Nafasi hiyo ilikuwa ikichezwa na Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto ambaye hayupo katika kikosi hicho hivi sasa baada ya kuandika barua ya kuomba asitishiwe mkataba wake wa miaka 2. Mudathir alisajiliwa na timu hiyo katika usajili wa dirisha dogo kama mchezaji huru kwa lengo la kutumika kucheza kiungo mkabaji namba 6 inayochezwa na Mganda Khalid Aucho na Mkongomani Yannick Bangala. Mmoja wa mabosi kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo ameliambia Champion kuwa kocha huyo alianza mpango wa kumtengeneza kiungo huyo muda mrefu kwa lengo la kuziba pengo la Fei Toto ambaye amemuondoa katika mipango yake baada ya kujiondoa katika timu. Bosi huyo alisema kuwa kocha huyo hakubahatisha kumwanzisha kucheza namba 10 katika mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika waliocheza dhidi ya TP Mazembe ambao walishinda mabao 3-1 yaliyofungwa na Kennedy Musonda, Tuisila Kisinda na Mudathir Yahya. Aliongeza kuwa kocha huyo bado anaendelea kumtengeneza zaidi Mudathir Yahya kwa lengo la kuanza kukabia juu katika goli la wapinzani kama alivyofanya mchezo dhidi ya TP Mazembe. Na nukuu alichokizungumza: Nabi ana mipango mikubwa na Mudathir na kikubwa katika kumtumia katika nafasi tofauti tofauti katika timu. Hiyo ni kutokana na spidi, fiziki, uwezo wa kupiga pasi ndefu na fupi ambazo zote zinafika kwa wachezaji wenzake. Kama uliona tulivyocheza dhidi ya TP Mazembe, kocha alimtumia kucheza namba 10 kwa mara ya kwanza katika mchezo huo maalum kwa ajili ya kuzuia mashambulizi golini kwa wapinzani kwa kusaidiana na kina Musonda na Fiston Mayele. Kocha bado anaendelea kumtengeneza Mudathir kuhakikisha anacheza nafasi hiyo na atatumika kucheza namba 10 kutokana na aina ya timu ambayo tutakayokwenda kukutana nayo inayoshambulia kuanzia chini. Na nafasi zake namba 6 na 8 ataendelea kucheza kama kawaida, lakini kutegemea na timu tunayokwenda kukutana nayo. Hivyo kocha ataamua amchezeshe namba ngapi, alisema bosi huyo. Nabi alizungumzia ishu hiyo na kusema hivi, na nukuu maneno yake: Ninafurahi kuwa na mchezaji anayemudu kucheza nafasi zaidi ya moja katika timu. Hivi ndio ninavyotaka mimi. Ninamtaka mchezaji anayemudu kucheza nafasi zaidi ya moja kama alivyokuwa Mudathir. Na sio Mudathir pekee, ninao wachezaji wengi katika timu wenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja. Hivyo nitampanga kucheza namba 10 kutokana na ubora wa wapinzani wangu tunaokwenda kukutana nao, alisema Nasreddine Nabi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo punde tu zinapotoka.